Upelelezi ulioongozwa na mkurugenzi wa idara ya DCI nchini George Kinoti ulioelekeza maafisa wa usalama katika kaunti ya Isiolo ambapo walikamata mamake mshukiwa mkuu wa shambulizi hilo Salim Gichunge. Mwanamke huyu Sakina Mariam almaarufu kama Mama Ali anaripotiwa kuachana na mumewe ambaye ni mwanajeshi anayehudumu katika kikosi cha 78 kilicho na makao yake makuu katika eneo la Isiolo. Salim Gichunge aliyetajwa pakubwa kuwa gaidi huyu mwenye kofia CA. Gichunge alitiwa mbaroni baada ya kitengo cha Central Intelligence Unit kugundua kuwa alikuwa akifanya mazungumzo na wavamizi hao huku shambulizi likiendelea. Inadaiwa kuwa kupitia kuhojiwa kwa Gichunge ndipo tisa waliotiwa nguvuni wamepatikana. Mwanamke mmoja kwa jina Mariam Abdi, mkazi wa Bondeni katika kaunti ya Mombasa, anasakwa na polisi. Inadaiwa kuwa Mariam, ambaye nyumba yake ilifanyiwa msako katika eneo hilo, alisaidia kusafirisha silaha zilizotumika na magaidi hao kutoka Lamu, Mombasa na hatimaye Nairobi baada ya kuingizwa nchini kutoka Somalia. Humu jijini, maafisa wa upelelezi walivamia nyumba moja katika eneo la Ushirika mtaani Eastleigh na kumkamata mtu mmoja. Mshukiwa mwingine alitiwa nguvuni katika eneo la Two Rivers, huku mwingine akinaswa katikati mwa jiji katika mkahawa mmoja alipokuwa akila. Maafisa hao na wasaka watu wawili walionaswa na kamera za CCTV katika mkahawa ulioko katika kituo kimoja cha mafuta ya petroli katika barabara ya Limuru hapa jijini Nairobi. Wawili hao wanasemekana kula chakula cha mchana na washambulizi hao kwenda kuvamia eneo la kibiashara la Dusit. Katika eneo la mkasa, maafisa wa upelelezi wa kitengo cha kudukua vilipuzi walipata vilipuzi vinne vilivyokuwa vimetegwa na washambulizi hao kabla ya kuuawa kwao. Gari walilokuwa wakitumia pia lilipekuliwa na maafisa wa FBI kutoka nchini Marekani na wale wapelelezi wa humu nchini kabla ya kuondolewa katika eneo hilo. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanafuata mwendo wa gari hilo katika mtandao wao unaona kile yanayojiri kupitia kamera za CCTV humu jijini katika kipindi cha siku 14 zilizopita.